Musique.
Thank you. Wananchi, mimi kuna mtu ninaamini Kenya anaitwa Raila Amolo. Raila akikwambia bibi yako ni mzito, akikwambia ni mjamzito, akikwambia na mimba, unaenda kununua nini? Wasema hawa watu wasikie. Unaenda kununua nini? Unaenda kununua nini? Sisa, Raila alisema kura ziliibiwa. Ni kweli si kweli? Tulikataa uchaguzi, hatungeenda kucheza mpira ambao referee anavaa uniform ya Jubilee, yule mwenzake anavaa Jubilee, returning officer ni Jubilee. Uhuru asome yaliyotokea Zimbabwe.
Kwa hivyo 200,000 people cannot stop 1 million plus people from receiving Raila Amolo Odinga from the airport tomorrow. Na sisi tulisema kuna njia mbili peke yake. Moja tulisema hapa Kibra ya kwamba wakiapisha tunaapisha, wakiapisha tunaapisha. Na njia ya pili ni kwamba kama hatuwezi kusikizana, basi hao waende pande yao na nchi yao, na sisi tubaki pande yetu na nchi yetu. Hiyo ndio namna mbili peke yake. Juzi nimewaambia kama kweli Uhuru alichaguliwa kama rais wa Kenya, mbona mpaka sasa ni mzungu mmoja peke yake ndio amempea hongera? Na huyo mzungu anaitwa Mwaura kutoka Githurai. Hakuna mtu mzungu mwingine amempea hongera. Eh?
Kesho fanyeni njia yote. Kama sisi tumefika hapa, ha? Tafuteni panya routes, ha? Panya routes mufike airport, si ndio? Tuonane huko, tusindikize baba mpaka Uhuru Park, tusikie ile vitu baba amekuja kutuambia, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Lady ma ndalo madwa thum na miluongo Nyalego chuny piny. Raila in e telo. Kama wewe ni kijana ama mzee, weka mkono hapa chini. Kama we ni mama usiweke juu, hapo ni hewa tu. Lakini kama we ni mzee, weka mikono nione. Na ushike. Umeshika hujashika? Bado naona mkono yako. Hebu shika nione. Shika hapo chini nione. Umeshika hujashika? If you are man enough. Vijana, can you hear me? If you are man enough, I am a woman. Nimefika hapa. Huyu msichana wangu mrembo is a woman. Amefika hapa. Nisikie kesho unasema ati kuna polisi. Kwani ni what? Omera ni nini? Fika airport.
Nimeleta ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Mtapokea? Huyu ni rais, that is people's president. Sawa sawa. Na kesho atafika hapa Kenya. Kesho ni siku ya kukaribisha baba nyumbani. Boinnet apende asipende, tutamkaribisha. Koome apende asipende, tutamkaribisha. Uhuru apende asipende, tutakaribisha nani? Tutakaribisha nani? Na badala ya kumkaribisha, tunajua ile tutafanya. Na hiyo tutafanya wakati ikifika. Na hiyo sitaongea leo. Unajua huyu mtu anaitwa Boinnet hajajua kazi yake. Hajajua kazi yake. Aende nyumbani ama siende. Mtu anaitwa Boinnet na Koome anatuambia ati hatuwezi kufika JKIA. Ati hatuwezi kuenda Kamukunji Stadium. Ati hatuwezi kukuja hapa Kibera. Tumekuja ama hatujakuja?
Ile spirit imeingia kwa Wakenya ni kubwa kuliko kifo changu. Ninyi lazima, yawezekana tusifike Kanani pamoja, lakini nataka niwaombe mkifika, kwa sababu Zimbabwe wametoka nyuma na wamefika Canaan. Watu wa Kibera, Situfike Canaan kabla hata mwingine hajafika tafadhali.
Kwa niaba ya majenerali wote, kwa niaba ya majenerali wote ambao wamepigwa risasi na wamekufa kwa sababu ya this cause, tunasema resist. Tunasema nini? Kwa niaba ya ardhi yote ya Wanakenya ambayo imenyakuliwa na wanyakuzi wa ardhi, Wanakenya wakiendelea kukua masquatter in their homeland, tunasema resist.
Dunia nzima imeanza kuangalia mambo ambayo inatendeka hapa Kenya. Jana ndugu ya Thabo Mbeki anaitwa Molefi Mbeki. Mbeki was being questioned by the CNN. Ni kwa sababu kumetokea kudita katika Zimbabwe, na Mbeki akasema ni kwa sababu hakuna uchaguzi ya haki na ukweli. Kila mwaka kwenda rudi wakifanya uchaguzi, Mugabe anaiba kura na analeta siasa za ukabila. Mbeki akaongezea ya kwamba taifa lingine ambayo amefuata nyayo za Mugabe ni Kenya. Ni wapi? Kenya. Akasema matatizo zinakuja Kenya kama hawezi kumaliza ukabila na kuwa na uchaguzi haki na ukweli. Alisema ama hakusema? Wangapi wanasema Jubilee imeleta siasa za ukabila katika Kenya? Na hiyo ni mtu mmoja peke yake Kenya hii ambao mimi najua. Me, I know of only one gentleman in the Republic of Kenya who has got the intelligence, has the authority, has the wisdom, has the gift, has got the vision, has got the talent, and has got the sense of mission to make Kenya a free and a democratic country with a prosperous nation, with a proud people who can walk up tall and say, Kenya is my country. Na nakwambia, kuna wengine wanasema ya kwamba baba, ati baba astaafu. Until the Kenyan project is resolved, Raila Amolo Odinga will be in the political scene until the Kenyan question is resolved. Wangapi wamekubali ya kwamba lazima Raila aendelee kufanya hiyo kazi?